Subhanallah. Mtu amemfumania mkewe, je, aruhusiwa kuendelea naye au ni lazima amuate? Kwanza atakaieleweke, kufumania si talaka. Talaka haipiti kwa kufumania, wala talaka haipiti kwa kuwa mwanamke amekuja na mimba. Mathalan, mke amekimbia, akirudi akakwambia, mume wangu nimekuletea zawadi. Zawadi gani? Nakuja na mimba. Hapa Kenya kuna makabila, ikiwa mume na mke hawajazaa, yule mume humwambia mkewe, nenda kwa jirani katafute mtoto, na wao husema mtoto wa mke wako ni wako. Hapa Kenya yako makabila hayo, yaani hana kitatusi, aweza kumwambia tu bwana, nenda katafute mtu akupe mimba huko uje tupate mtoto angalau. Nyumba haijachangamka ini. Sisi katika Uislamu talaka haipiti kwa matendo, ila ikiwa ile talaka ni muallaka. Vipi muallaka? Yani ukasema ukifanya jambo fulani ndiyo talaka yako. Siku ile talaka imepita kwa lile alolifanya, ni kwa ajili wewe umefanya nini? Umetamka. Jamani, tuelewe sisi dini yetu, talaka haipiti bila ya kuifanya nini? Kuisema. Kama wewe huwezi kuoa bila ya kusema, yoyote aliyooa kwa kusema haachi ila kwa kusema. Tuelewe, hakuna alooa kwa maandishi. Huko alioa kwa maandishi, ulioa kisha ukafanya nini? Ukaandika. Na kuacha ni hivyo hivyo, haipiti talaka kwa maandishi mpaka ufanye nini? Sasa tu katika kuata waweza mwanzo ukaandika, lakini haitopita, kisha ukasema, itakuwa yale maandishi mathibitisho ya yale ulioyafanya nini, ulioyasema. Mtu akiandika talaka haipiti mpaka aitamke ile talaka. Sasa mke amekuja na mimba, je, talaka imepita? La, ile mimba ya haramu. Wewe utaishi, wewe sasa hufai kumuingilia kwa sababu ana mimba ya haramu. Wewe mume ni mkeo ule, lakini hufai kumuingilia kwa sababu ana mimba ya haramu, na hufai kuikubali ile mimba. Sema tutamlea. Lea, lakini lea ujue wewe walea mtoto sio wako. Utamsamehe, hayo ni wewe na yeye. Waweza pengine ukifikiria atapata wapi tena mboko kama hii, wewe kuipata imetolea dharubu kweli. Akhi, usishangae katika mahaba ya mimi nimewaelezea kuna sahaba, kuna zaidi ya hilo. Sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna mraati la taruddu yada lamisin, mke wangu akipijwa mkono twende ule endrao, yani mwanamume amuitao henda na yeye. Mtume akamwambia muate. Ule sahaba akamwambia nampenda. Mfano mahaba hayo, Waswahili kwambia mahaba ntongo, wazungu kwambia love is blind. Mahaba ntongo, si tongo, nyasi popote humea. Hakuna kitu ambacho kwamba hakina adabu kama nyasi. Utaziona yula gorofu kwenye ukuta pembeni kule, utafikiria nani alikwenda kuziotesha. Ndio mapenzi. Sasa mtu ampenda mkewe, memletea mimba, mwenyewe akasema haina neno. Nasema mbuzi akizaa pata mfaida ya nani? Na mtunga. Mimi nilikuwa sipati mimba, sasa mke wangu ameletea mimba. Je, hukumu yake ni nini? Ukiweza kuishi naye ishi naye, huwezi muate. Muate, laki muate na usimkashifu. Muate. Jamani, tujifundishe kustiriana. Tujifundishe kustiriana. Leo hakuna kitu kizito kama mtu kumstiri mwenzake. Leo hakuna kitu chepesi kama mtu kumtukana mwenzake. Utakuta watu katika mitandao jamani hutukanana. Wewe humpendi shekhe fulani, si lazima uandike mimi si huyu shekhe simpendi. Sasa kwani wewe asipopendwa na wewe ndo amechukiwa na Mungu? Ila basi tu Mungu ataka kudhihirisha kwamba wewe muovu. Humpendi mtu, ya nini kuangalia, ya nini kumsikiliza? Lakini Wataka tu udhihirishe ile tabia yako kwamba wewe tabia yako ni mbaya, basi na mimi mpaka nde nikaandike mabaya hapa. Utakuja kufa uache athari mbaya wewe kwenye comment. Wallahi kuna watu watakufa waache athari mbaya kwenye comment. Ampendi huyu, mtukana huyu, huyu mpumbavu, shekhe huyu hana maana, sijui fulani huyu hana maana, huyu hana ghera, huyu kadhaa, huyu kadhaa. Ndugu yangu, si lazima ucomment, si kila kitu lazima ucomment. Nyamaa. Mtume swalla sallam asemaje? Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan awil liyasmut. Sema zuri, huwezi nyamaza. Chup, nyamaza. Huwezi kusema kheri, nyamaza, si lazima. Basi kila mtu. Kwa hiyo mwanamke amekwenda, mke alokuwa na mume amefumaniwa, umefumania live hivi. He, ni mtihani na Mungu asitufikishe. He, si kidogo. Sahaba mmoja alimwambia Mtume swalla salam, yani mimi nimfumanie mke wangu atikisha nije kwako, mimi sina nafasi hiyo, mimi nitadunga mshakiki, pige upanga mume na mke nikuletee, nimewadunga namna hii. Zito. Angalia ni ajabu jamani. Kisha ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dayuthi haingii peponi. Akaulizwa dayuthi ni nani? Akasema yule ambaye hana ghera na mkewe. Wajua mtu aweza kusikia sistake yuatembea na mwanamume hata itamchoma, lakini unaposikia mke wako, he. Na angalia, we angalia mke. Tujalie mtu ana ndege azimiliki 10, ana meli azimiliki 10, kuna utajiri zaidi ya ono? Sio ana mabasi ya kwenda Nairobi sijui na Dar es Salaam, ana ndege za kwenda Amerika na Australia. Fanya matezo sio ndege za kwenda Amu. Ana ndege za kwenda Amerika na Australia. Ni mchezo mtu kama huyo? Lakini ataweka meneja kumsimamia. Mke amemuoa pengine hata dola 1000 tu. Umeshasikia mtu akamwambia huyu meneja wa mke wangu? Yaani huyu meneja kazi yake kumsimamia mke wangu? We, ndege mamilioni ya senti ameweka watu wasimamia. Meli mamilioni, mabilioni ya madola ameweka watu wasimamia, lakini mke tamsimamia yeye. Lakini leo kuna watu hawana ghera na wake zao. Atasalimia mheshimiwa ule, asimamia mheshimiwa ule, kisha mwenyewe furaha. Mke wangu bwana, wewe humjui mke wangu bwana, yuko very famous. Sio unasema hivyo? Ha? Na lugha nyingine popular, ni popo kweli. Mke wangu popular, kila mtu amuyua, kila mtu tabaruku na yeye. Huyu mpa mkono, huyu akamuhagi, kisha wewe ujiita mume. Labda wewe ujiita mume kwamba una ala ya kuzalishia punda kushinda wewe. Uume ni tofauti na mume. Yataka uwe rajal, uwe na ghera. Hakuna mambo mke wako kusalimiana na huyu na huyu, mara ateka na huyu, mara uko na huyu, na wengine wake zao hata wakaimba imba na watu. He, ho mke wako amekuwa kidede. Huyo kidede, kidede kile cha kutezea watoto wadogo. Toys. Hapo huku Mombasa amekuwa mpaka unanena Kizungu, watu Kiswahili hawakiui. Wallahi shida. Mimi kinena Kiamu kitupu hapa na shaka watu watatoka darasani. Oh, hasa ndugu zangu hawa hawatoyua yambo. Yahi, mtu ana ghera na mkewe. Hakuna masala kumwata mwanamke akacheka cheka na huyo na fanya dhihaka na huyo, sema tena huyo na jokes sana na mkewe. Ha! Kuna bwana mmoja alihama kwenda sehemu nyingine. Alipofika alikuwa yeye amepanda farasi yeye na mkewe. Alipofika alimuua ule farasi. Jamaa akashangaa akasema nini? Akasema sitaki farasi alopanda mke wangu apandwe na mwanamume mwingine. Farasi tu amepandwa na mke wake, aona kama mtu akaenda kupanda pale pale akakaa alipokaa mke wake aweza kupata ladha ile akahisi. Wewe utashangaa, lakini hiyo ndo ghera. Yaani farasi amepanda mke wangu, apandwe na mtu mwingine akalie pale sehemu alokaa mke wangu. Haiwezekani kabisa. Chinjilia mbali. Naam, kuna swala jingine.